Subscribe The Third TV.
Bwana Manara amekiri kwamba katika ndoa yake yeye na Rushaynah hajawahi kabisa kumpenda Rushaynah, isipokuwa alikuwa anafanya kumkomoa bi mkubwa ambaye alikuwa ni Rubaina ili akae kwenye sehemu yake kwa kutulia.
Wakati aliruhusu kabisa kabisa kabisa, lakini unajua wale wanawake ambao ukirudi nyumbani iki, yani huna ile furaha, yani ile amani.
Ukutaka kuoa mke wa pili.
Na mimi nilikuwa nampenda kweli Ruby. Kwa hiyo nia yangu nioe. Unajua sisi wakati mwingine tunasema naoa huyu ili nimtie adabu ajirekebishe.
Ajirekebishe.
Kwa sababu kuna vitu nilikuwa mimi kulalamika, simu kupekuana, yani maisha yani si unajua?
Mwe mnatutiaga adabu.
Yani maisha kupekuana, maisha huna raha ukirudi nyumbani. Lakini kupekuana, yani maisha yani si unajua? Yani maisha kupekuana, maisha huna raha ukirudi nyumbani. Hiki complain hii, nikaona kwa nilivyompata yule nikasema hebu nione. Dadangu Zama akanifuata. Tukakaa karibu 2 hours. Zama ni rafiki yake mkubwa sana. Of course sio alikuwa, amekuwa rafiki yake baada ya kuwa na mimi.
Ndio.
Na nilimpenda sana, nampenda sana. Nikapasa Zama sioi kwa sababu mwanamke nampenda. Wallahi nilimwambia sana.
Yani yule Ruby.
Wa pili. Zama wakati aliruhusu kabisa.
Ukutaka kuoa mke wa pili.
Kabisa kabisa. Lakini unajua wale wanawake ambao ukirudi nyumbani iki, yani huna ile furaha, yani ile amani. Na mimi nilikuwa nampenda kweli Ruby.
So Haji Manara anajaribu kutuambia kwamba yeye hakumuoa Rushaynah kwa sababu alikuwa anampenda. Of course alikuwa amemuoa ili aweze kupata amani ya moyo, kwa sababu kule kwa Rubaina kulikuwa kuna waka moto. Sawa? Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza pia ni kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Liz, Zaylisa, watu wanamfahamu kama Naila wa Jua Kali huyu.
Imba.
Anaimba.
Bugatti umekamatia, yani kwamba Zero asiingie kidume kingine chochote.
Sasa ngoja nikwambie hivi jamani, tuwe wa kweli.
Mmevalishana viatu.
Mwanamume ndio hivi, mwanamume gani rijali, mzigo unao, una kila kitu, chuma kama Zaylisa kile kinaweza ukasema eti hiki tu
Ngoja kwanza mwana.
Basi watu wa Cuba, basi watu wa Cuba, watu wa Cuba tumeelewa.
Na wote mko single. Na wote mko single. Tushaelewa. Tuwe wa kweli.
Watu wa Cuba tumeelewa.
Mtu ana zake sita huko shekhe, usiache futi 6 ukahangaike tena bado urudi. Sala na nabii. Mimi binadamu na moyo ujue.
Hapo basi watu wa Cuba tumeelewa.
Na nina roho. Usinitafsiri tofauti unafikiria wewe. Lakini nasema anything can happen. Habari ya kumvua viatu, yani wewe uniambie nani mtu kwa mfano wewe unamwangalia vizuri Zainab?
Na nimemwona mimi.
Yani unamwangalia, unamtathmini au unaangalia?
Wakati mzee.
Mpaka sasa hivi hakuna aliyeweza kukubali kwamba ana date na mwenzie, si Zaylisa wala sio Haji Manara. Na Haji Manara katika kipindi amewaacha watangazaji njia panda wasielewe kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yao, kwa sababu maneno ambayo amezungumza nyinyi nyote mmesikia hapo. Anakwambia kwamba ni mshikaji wake tu, hawana kitu kingine chochote kinachoendelea hapo katikati, lakini yule ni mtoto mzuri, hata ingekuwa wewe ingekuwaje? Hayo ni maneno ambayo Manara ameyazungumza. Rushaynah yuko zake busy sana huko Dubai, amejipata mwenyewe na kazi zake na shughuli zake, hana habari na mtu, maisha yake yanaendelea. Of course hamzungumzi Haji Manara tena siku hizi kama ambavyo Haji mwenyewe amekuwa akizungumza. Sasa inawezekana hapa tatizo linakuwa kwa waandishi ambao wanapenda kumuuliza uliza Manara kuhusiana na Rushaynah, na mwisho wa siku Manara naye anajikuta hawezi kufunga mdomo wake kumzungumzia Rushaynah kwa namna moja ama nyingine, na anajikuta amemuongelea jinsi alivyomuongelea. Lakini watu walikuwa wanajaribu kurelate matukio ambayo yalikuwa yanatokea wakati Manara yuko na Rushaynah na mpaka walivyoachana, wakaona kwamba mbona kama Manara ndo design kama amefall sana kuliko hata Rushaynah mwenyewe. Lakini leo Manara anatuambia kwamba yeye hajawahi kumpenda Rushaynah. I say, hii ni kisanga kingine kwa kweli, na inawezekana hapa bado watu wanaendelea kuumizana roho kwa sababu hakuna kitu kinawauma watu wengi kama umwacha fuone ex wako anazidi kupendeza, anazidi kupata vitu vingi vikubwa vizuri tofauti na alivyokuwa kwako, anapata furaha na amani. Watu hawapendi hiyo kitu. Sasa inawezekana Haji Manara naye inamchoma, unajua. Lakini kwa upande wake yeye mwenyewe anaendelea na maisha yake, ndio hivyo tena, ametafuta mtu ambaye design kama anataka kufanana hivi na Rushaynah.
Urefu, rangi, bwana. Tofauti hapa ni kwamba tu Zaylissa anapenda sana kuvaa nguo zisizokuwa na staha, lakini dadako Rushaynah sometimes amekuwa akijistiri, sometimes anapiga picha za hivyo, nyewe wenyewe mnaona na mnaelewa, au sio? Na ikifika mwezi wa Ramadhani basi waga na achieve picha zote ambazo anaamini kabisa kwamba hazina maadili, huwa anazi achieve, and then Ramadhani ikiisha dhambi zinakuwa unachieved. Umeielewa sijui hiyo? Yani anazificha picha zote ambazo zinakuwa hazina maadili katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoisha basi waga anaziachiaga tena zile picha ambazo alizi hide katika kile kipindi cha mwezi mtukufu. Zaylissa bwana yeye kwa upande wake anaendelea na life yake na za chini ya carpet bwana, tunaambiwa kwamba uko jua kali watu wanamfanyia vikao kweli kweli kumjadili kwamba mbona ndugu yetu jamani siku hizi ana trendi sana jamani, skendo zimekuwa ni nyingi, which is mimi mwenyewe nimeshangaa baada ya kusikia hiyo kitu, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kila mtu unajua na maisha yake. Tukikutana location and then tukitoka hapo kila mtu aendelee na life yake na time yake na Instagram yake na maisha yake mengine, kila mtu kivyake. Sasa watu wanapoanza tena kumjadili mtu ambaye bwana humpi kula zaidi ya mshahara unaomlipa baada ya yeye kucheza tamthilia yako ama kucheza tamthilia ambayo mnacheza wote, sidhani kama ni kitu kizuri kiukweli.
Dada ambaye yupo kwenye tamthilia moja kubwa sana ambaye hii ndio tamthilia ambayo moja ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana.
Mhm. Ndio.
Yes, Tanzania na nje ya Kenya, Uganda huko.
Mhm.
East Africa,
Yes.
Mhm.
yeah.
Okay, sasa inasemekana kwamba huyu dada sasa hivi amekuwa wa moto sana, yani mambo ambayo anakuwa anayafanya
Mm.
amekuwa akiwekwa kwenye mahusiano na yani, naweza kuzungumzia huyu dada ni mdada ambaye anaonekana ana moto sana sasa hivi.
Mm. Yaani kawaka.
Mzuri, kawaka, mzuri mashallah.
Mm.
Lakini sasa vitu ambavyo anavifanya na inasemekana kwamba hivi vitu, matukio mengi ambayo anayafanya anakuwa tayari ameshapiga vyombo.
Mhm.
Anakuwa yuko live.
Inasemekana kwamba vitu ambavyo anavifanya kwenye timu yake ikiongozwa na, inavyosemekana, ikiongozwa na mtu ambaye director ama producer wa hiyo tamthilia, maana huyu dada pia anacheza hiyo tamthilia.
Mhm. Mm. Ndio. Ndio.
Inasemekana kwamba hawapendi, yani timu mzima ya hiyo tamthilia kuanzia makameraman, kuanzia wote
Yaani wote kwa ujumla mpaka wacheza timu
Yani timu nzima.
mzima hawapendi mambo ambayo anayafanya huyu dada kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu anasema mwisho siku anadhalilisha hiyo timu yake.
nzima ehe. Mhm. Ndio.
Na inasemekana kwamba yani sasa hivi hata akituma message kwenye hiyo group yao hilo la ofisini ajibiwi, yani wanaonyesha kabisa kwamba hawapendezwi nacho kile kitu ambacho anakifanya.
Mm. Mm. Anachokifanya. Mm.
Wanasema kwamba kuna, kwa sababu kwenye ile tamthilia inasemekana kwamba kuna wasanii, yani kuna mastaa mbalimbali, lakini hao mbona hawafanyi hivyo vitu na wametulia tu kimya na wana majina yao makubwa, lakini kwa nini yeye amekuwa vitu kama hivyo, kwamba anashindwa kujicontrol ama kuna kitu gani hasa ambacho anakitaka?
Mhm. Mhm. Makubwa. Mhm. Yeye.
Uniheshimu, uniheshimu sana, manake nimekulea tangu siku ya kwanza unazaliwa.
Ninachokiona hapa ni kama wivu hivi, kwa sababu nje ya tamthilia kila mtu ana maisha yake jamani. Sasa kwa nini tufuatiliane? Kwa nini tupangiane namna ya kuishi nje ya kamera? Niko kwenye kamera zenu, nipangieni mnachokitaka, ni directini mnavyotaka, lakini nikishatoka katika hiyo kamera yenu kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa mnaona na trendi, roho zinawauma ama ni nini? Na ninajua bwana, hiyo ni kodi ambayo nimekufungulia hapo, kutokana na the way ambavyo bidada hapo ameelezea kwamba mwanadada yuko katika tamthilia mpaka director apendi. Bwana, watu wote ambao kwenye ile tamthilia hawapendi kuona kile kitu ambacho kinaendelea. So guys, habari ndo hiyo. Mimi sina la ziada, bye bye.